Sana RospaMedia. I go by the name of Connie. I'm super excited because tumepata nafasi ya kufanya exclusive interview na mkongwe wa muziki. Speaking about Juma Sir Nature. Ni mkongwe wa muziki ambaye ameanza music muda mrefu sana. So I'm super excited because amekuwa role model wa watu wengi sana. Lakini pia kuna maswali ambayo tutampiga ya hapa na hapa atuelezee kwa undani zaidi. E bana Nature, kwanza ni aje? Na mi nataka nikuulize hivi, zamani mlikuwa mnarekodi vipi mziki? 'Cause we all know kwamba sasa hivi kidogo teknolojia inazidi kuwa kubwa, inazidi kwenda mbele. Zamani mlikuwa mnarekodi vipi mziki? Na mlikuwa mnatumia vifaa gani na kulikuwa kuna ugumu vipi?
Kihistoriko ni kwamba mziki ambao unataja wa zamani, hatuwezi kusema mziki wa zamani kwa sababu kuna wazee ambao walishafanyaga hiyo miziki mpaka leo tunasikiza nyimbo zao, hawapo duniani. Kwa hiyo kizazi chetu tuseme sisi kabla Bongo Flava, kizazi chetu kilivyokuja tuliukuta ule mziki ndio unakaribia unaenda katika kategori nyingine ambayo sasa kuna digitali, imekuja digitali, vitu vimebadilika sasa. Kama mtu ulikuwa una antena, una antena yako kwa mfano. Una antena sasa, antena hamna, watu na madishi. Maisha yanabadilika, unaelewa. Kitambo tulipokuwa kwa muda wetu sisi kurekodi kwanza ilikuwa ni shida sana, kwa sababu kwanza tulikuwa tunaishi kwa wazazi, afu hela hatuna, afu tukujua kwamba music pengine itakuwa ni nani, labda ajira ni kwetu sisi. Lakini baadaye tukaja kugundua kumbe ni ajira ambayo tuliitendea haki, au sio bwana? Lakini mikiki mikiki yake sasa kila siku za wiki ilikuwa ni shida, sababu kwenda studio kwanza kwenyewe inabidi utumie gari, sisi tunatembea kwa mguu, vitu viwili tofauti hivi. Ambapo watoto wa sasa hivi unaweza ukaenda kurekodi na gari yako ni aje. Alafu hatukujua kwamba ni sanaa ambayo inaweza ikatuokoa sisi katika maisha ya baadaye. Lakini kwa sababu tuliupenda muziki, alafu tukafuata mazingatio. That's why umeona tumefanya vizuri mpaka hapa tulipofikia, inshallah. Tuko vizuri na muziki tumeuelewa. Sasa hivi tofauti yake ni moja tu. Kwenye udigitali na kwenye digitali, sababu sasa hivi vitu simple sana. Ukikaa kwenye street, kila nyumba baada ya nyumba tatu nyumba nne utakuta kuna studio ndani. Kwa hiyo hiyo kitu, lakini mtu hajasomea, ila vyombo vipo, yani vitu vimefanya vimekuwa rahisi kuliko kazi. Ni sawa sana mtu mcheza mpira ligi daraja la 4 ajifanya anataka kwenda kucheza Yanga, vitu ambavyo haviwezekani, hata kucheza Simba, kitu ambacho hakiwezekani. Unatakiwa ujifunze muziki, unakujifunza. Sisi tulivyojifunza tumejifunza kweli, tuliupenda muziki, lakini hatukujua kwamba pengine ina manufaa baadaye, kwa sababu kulikuwa kuna kikwazo, wazazi walikuwa kwanza hawataki uimbe, wanataka usome tu peke yake. Kumbe na muziki nao ni sehemu ya kazi vile vile. Kwa hiyo nadhani mpaka sasa hivi muziki wetu sisi tuliofanya sisi nyuma utaendelea kudumu, kwa sababu tulikuwa tunaimba vitu ambavyo ni original, kitu ambacho ni from the beginning. Yeah, kingine mateso tuseme, unasema umepitia wapi? Kwa mfano kwenda kurekodi pia sisi tulikuwa tunatumia tracks. Yaani ukiwa unaenda kurekodi hutakiwi kurudia rudia, yani kurudia mwisho mara tatu, labda kwa Enrico pale Sound Crafters, kurudia mwisho mara tatu. Sasa hivi unaweza kurudia hata mara 9,000 kilo sayona. Lakini kipindi hicho unaenda kwa Enrico pale mpaka kukubali wewe urekodi kwa Enrico pale TMK, ukatie vocal, au kwa Bon Love au P-Funk, akuruhusu utie vocal. Ujue wewe ni mwanaume ambaye unajua muziki. Ushaona bwana? Kwa hiyo mnatumia track, ile track likizunguka hivi bwana, nikizungumza track wadogo zangu mnaonisikiliza kwenye kipindi, ile track maana yake kuna lile dude moja ile ukiingia ndani linazungukaga hivi lile kama kanda. Sio chrome, chrome sio chrome. Chrome ni kanda. Tofauti na hiyo nakwambia mimi, yani unarekodi kwa track. Naingia track, yani sauti ya kwanza ukipita pap, basi hutakiwi kurudia rudia. Mwisho mara tatu tu. Alafu hapo ushalipa mchele wako, kazi unayo. Mchele koka chapati kongolo. Sasa ile game imechangiwa sasa hivi, wakawa wameweka nani? Chrome hizo, nasema Chrome 4,000 sijui kanauzwa Chrome. Sasa Chrome yenyewe kuipata kwake na yenyewe kwa cheche, hela utapata wapi? Unga unga mwana ndio kwenye kilugha cha Tanga yeye. Umeona bwana? Ehe.
Na ishu ya wasanii kutoa ngoma back to back, Inakuwaje? Because zamani kidogo mlikuwa mnatoa ngoma moja alafu inakaa mwaka mzima, alafu inakuwa ni hit song ya muda huo. Kwa sasa hivi tumeona wasanii wengi sana wa sasa hivi new generation wanatoa ngoma back to back. Kwa mfano ngoma anatoa Jumatatu alafu ngoma nyingine tena anatoa Jumatano. Hilo unalizungumziaje sasa?
Wanasema hivi, tulipotoka sisi muziki wetu umetudumisha sana mpaka hapa tulipo, kiukweli kabisa. Wasanii wengi wanatamani kuwa kama sisi, lakini muziki wao unaofanya kuwa Big G kwa sababu kuimba mapenzi. Ndio maana game imechange. Ukisikiliza ngoma ambazo kwa unafanya Msondo, Sikinde, Otujazi, kina Franco Luambo Makiadi, hafanani na muziki ambao wa kizazi kipya cha sasa hivi. Hata ukisikiza nyimbo ambazo wanaimba kina Professor J au Afande Sele na watoto wa sasa hivi, so different idea. Ni cheche kibwa naze. Sasa tunajifunza nini? Kwa sababu kwanza ukiangalia tuna wajukuu zetu, tumezaa, tuna wajukuu sasa hivi. Tunaitwa babu, sawa? Je, wale wajukuu zetu wanajifunza nini? Ukiacha na utandawazi. Je, tunataka tuishi kama makaburu au tunataka tuishi hiyo European system? Watoto wetu wanajifunza nini? Kuna nini pale ambacho kinasababisha mpaka watoto tunashindwa kufanya jambo moja kubwa? Hilo ndio tatizo. Kwa hiyo tuangalie upande wa media, tusaidiane na sisi wasanii ili kupata vizazi ambavyo bora vyenye muziki ambayo imeenda shule. Usielewa? Tupate watu ambao wanaweza kufanya kitu ambacho kinakaa kwenye nini? Library miaka na miaka, tunakuwa tunajua history kwamba kuna watu walifanya hivi ili tupate taifa lililokuwa bora zaidi. Sio kuimba mapenzi tu, mapenzi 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 nini? Ina maana ukiimba mapenzi ina maana wewe hospitali huwezi kwenda au hamna watu hospitali kule, kwa mfano tu. Kuna mengi ya kuimba yatufundishe sisi raia ili tujue twende katika mlolongo gani wa maisha ya kila siku. Mtu analuka lakini message anapata. Sasa mimi ukiniambia mimi Mwajuma sikafanyaje ndio nitakuwa sikuelewi. Ndio maana nyimbo yangu ya nani nakwambia sitaki dem, maana yake nikimsifia lakini nimesema sitaki dem. Nikiwa na maana ndefu sana ya kufundisha watu. Dem maana yake ni msichana tu wa kawaida, sio uliomuoa. Ndio maana yake hiyo sitaki dem. Kwa hiyo watoto sasa hivi ukiangalia kila nyimbo inayotoka, kwanza wanatoa nyimbo kwa vurugu. Yaani wewe ndani ya wiki mtu ana nyimbo 3. Mwezi ana nyimbo 7. Sasa nini zote nyimbo weka kwenye albamu mtu atasikiza huko huko. Zile unazozitoa toa chache, nyimbo 2 tu zinadumu miaka na miaka. Asikudanganya mtu. Zingine nabaki kwenye nani kwa ajili ya nani ya mtu ya nani ya fani wako, yani tuseme sijui. Zinabakia hivyo kwa sababu atanunua kanda yako au ataenda YouTube wapi atachukua kazi zako atazisikiliza kwenye album. Lakini nyimbo za kutokea zinakuwaga siku zote ni 3 2. Ndio unazitoa basi mwaka mzima unaachana na hizo system. Kisha toa albamu 4 5 unaachana na hizo system na uko katika system nyingine. Sasa watoto wengi sana ndio maana unakuta hata miezi 6 hajafika jina linakuwa cheche. Basi tena nyimbo ipo lakini haina deal tena. Ndio hivyo. Hata kumwambia nirushe mimi anakuwa anashindwa sasa. Bana tuimbie, unaimba nyimbo nyingine hivyo. Ndio matatizo ni haya. Lakini hustling ni nyingi sana. Japo naongea hivi kwa sababu tumetoka mbali sana na hata naongea lakini kuna mengi sana ambayo bana, yani ninavyozungumzia profile hapo ujue unaweza kukuta ndani ya mwaka mzima profile ya Juma bado iko ile ile kwa sababu ni mengi sana kupitia muziki huo huo. Nafika wakati mtu hela hauna, inabidi daladala ile, inabidi unapanda kuna daladala unakaa siti ya mwisho, unasubiria sehemu ile ambayo unataka kwenda kufanya nani sanaa yako, unakaa siti ya mwisho. Unasubiria, ukishaona hapa baada ya kituo hichi, kituo kinachofuata ndio kule tunapoenda kwenye kufanya mazoezi ya muziki. Lakini kwanza hapa sasa hapa jamaa anadai change, anataka hela nauli yake baadaye kwa yani pale ndo pale pale napotaka kujichanganya mtu analukadilisha unaenda kufanya mazoezi ya muziki. Kwa hiyo unakuwa da ni hivyo unatabika tu. Ndio hivyo yani maisha ya muziki jinsi yalivyo kiukweli ya.
Mahusiano yako wewe na Fella yakoje? Cause you guys mlikuwa amuongei kwa kipindi fulani na ukimuuliza maswali Fella anasema vingine kwamba mnaongea, ukimuuliza Juma Nature anasema mnaongea. So embu vunja ukimya, you guys, wewe na Mkubwa Fella mko vipi?
Ukizungumzia swala la Mkubwa Fella, Mkubwa Fella yeye ni section yake nyingine, Juma Nature section yake nyingine. Tulikuwepo kitambo ndugu, sawa, kikazi na ndugu kufahamiana, au sio bana? Sasa huwezi kumzungumzia Said Fella kwa sababu Said Fella yeye ana category nyingine na Juma ana category nyingine. Two things different. Umeona bwana? Hatufanani kwa sababu kila mmoja kwanza ni issue yake kwanza kwa kifupi. Huwezi kumzungumzia. Na mimi nitamzungumzia mema tu kwa sababu nimetoka naye mbali. Sijui tuligombana tulifanyaje, unaweza kuta ni mziki pia. Maana mziki nao unaweza kukuta kuna ashtash tash kalabash msoso kunyoti sound kongondi. Sasa naongea naye si diwani wangu, sasa diwani wako utashindwa kuongea naye sasa. Kaka yako diwani, kuongea naye ni lazima. Yeah.
Wasanii wengi sana wanajiita majina ya wanyama, kwa mfano tembo, simba, mnyama. Wewe umekuwa ni tofauti sana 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 because unajiita Kiroboto. What's the reason behind ya wewe kujiita Kiroboto?
Jina la Kiroboto watu wengi wanajua Kiroboto labda nimejiita, hapana, ni jina la ukoo. Matumbi kwetu Rufiji, Rufiji huko, mtu wa kusini mimi. Kwa hiyo ukiambiwa Kiroboto ni jina la ukoo. Sijui lilitokea wapi lakini kiukoo ni Kiroboto. Kwa hiyo nililipenda mimi kama mimi kulitumia jina la ukoo. Kwa watu ambao walikuwa hawajui. Siwezi kujiita jina la mnyama kwa sababu mimi sio mnyama. Mnyama sitailiwa. Mimi sio mnyama, nitajiitaje mnyama? Mimi majina yangu originali siwezi kujiitaita ovyo ovyo. Inategemea na kazi yangu kwanza ipoje. Labda mcheza bondia au mtu wa nini hivyo, yani ipo hivyo. Lakini mimi sifikiri hivyo. Ule umri ushapitaga, huu umri sasa hivi kutu uzima mzee.
Okay, so speaking about tuzo za Channel O, wewe ndio ulikuwa msanii wa kwanza Afrika Mashariki kupata kwa mwaka 2007. Ulijisikiaje na ilikuwaje? Walikutafuta tafuta vipi na how did you feel kuona unashinda tuzo hizo?
Katika kila jambo unalolifanya, kuweka nia tu, kuweka nia na kujitambua kwenye kazi yako unayoweza. Lazima utakuwa na ndoto. Ndoto ile ile ambayo kama uko nayo iko moyoni ndoto yako. Mimi na imani kuna mengi utashangaa tu, yani kwa nini mimi nimekuwa hivi? Kwa nini nimekuwa hivi? Lakini kiukweli ni ndoto yako umeitimiza. Kwa sababu uliweka kichwani ukasema mimi nitatoboa kupitia hii system. Sawa. Nachoweza kuambia watu wengi wana uwezo, hata wengine ambao hawajazaliwa, wengine wadogo, hata underground wana nafasi nzuri sana miaka ijayo, wanaweza kufanya mambo mazuri, ila wao na mazingatio, wapende fani yao, kazi yako. Yani ukipenda kazi yako utafika kwenye lengo ambalo unalitaka, yani hapo utatoboa tu.
Na vipi kuto kuwepo kwa tuzo Tanzania kuna athiri vipi tasnia hii ya muziki? Na kwa nini ulizipiga chini tuzo za Kilimanjaro? Na kwa nini ulizipiga chini tuzo za Kilimanjaro Music Awards?
Labda nikwambie kitu. Wakati ilianzishwa Kilimanjaro Award mimi nilikuwepo, lakini katika watu ambao nilishirikishana nao tulikuwepo katika hiyo category, sijui mimi na mimi nilikuwepo, Solo Thang alikuwepo, Mwana FA, Nature, Professor Afande, sijui nani nani nani. Lakini mimi nilikuwa na imani kabisa ni siwezi kukosa tunzo hata moja Kilimanjaro Award. Na katika watu ambao walipiga chini Kilimanjaro Award kulalamika ni mimi Dully Sykes, mimi ni mmoja wapo. Kwa sababu ulikuwa ni uongo. Mimi nilikuwa najua kabisa nashinda. Na ndio maana nikashinda South Africa. Kwa nini Bongo hawajanipa heshima mpaka leo hii kwa masuala ya tunzo? Silalamiki, ila nimependa kwa sababu Mungu naye akupenda ile. Akasema Juma, na kuonesha kitu ambacho watu wakae nacho kichwani hawakuwezi katika kazi. Utafanya vizuri na utakuwa ni mfano bora wa kuigwa katika tasnia yenu ya muziki na sanaa kwa ujumla. Kwa hiyo kikubwa nimekiona, kumbe unaweza ukashinda Bongo, kumbe unahitajika duniani. Na ndio maana muziki nilikuwa natunga mara nyingi sana ukiusikiliza ni wa kufight. Ni muziki ambao uko na jamii ambayo inatuzunguka hususan Uswahilini zaidi, ukiachana na mambo mengine. Hilo ndo naweza kuzungumza ndugu mtangazaji, live bila chenga.
Ni kweli tuzo za Kilimanjaro Music Awards zilikuwa za upendeleo?
Yaani kilichofanyika mimi kwangu mimi kimpango wangu, lakini hiyo huu ni mtazamo zamo MC usikwepe kimvuli. Huu ni mtazamo wangu mimi kama alivyosema Afande Sele. Huu mtazamo wangu ni kwamba zile tunzo zilikuwa kidogo zina upendeleo. Upendeleo maana yake mimi namchukua mtu wangu Na hii sekta nimepewa mimi. Mtu anapewa cheo katika sekta fulani, lakini mimi mtu wangu bila kuzingatia ana ubora gani kwenye ile analoenda kulitenda. Ndio shida iliyoanzia hapo. Ndio maana unaona watu wengi ambao mimi nilikataga hata nani, yani kuna vitu nilitaka kwa sababu nishaona kabisa hapa kuzalilishana tu. Sasa mimi naweza, alafu naweza nikaenda pale wataniona mimi sina. Ndio hivyo hivyo, yani kila ninachowaza ndio kinakuwa cha ukweli. Kwa hiyo nilijitoa nikaona sitaki tena mambo hayo. Wengine wakafuata kina nani sijui hivyo. Unajua kuna watu hawana mazingatio katika kufanya jambo au maamuzi. Kuna kitu kingine cha ukweli unakileta feki afu cha ukweli unakitoa. Sasa unamfanya hata yule alikupo original anakuwa na yeye mwenyewe anajisikia meusho kama hajitambui, lakini kama anajitambua anaweza akaacha afu anangoja nitakufundisheni. Mimi na mwalimu, ina maana nitabakia kuwa teacher. Ina maana wewe utakuja utazunguka bado nitakuwa teacher, utanitafuta tu.
Unayaongeleaje mashindano ya BSS na washindi? Because washindi wengi wamekuwa wanalalamika kuto kupewa pesa zao.
Idea yao kwa ya BSS, idea yao ni nzuri, lakini tunataka tuwaone watoto. Anayewini pale tunataka tumwangalie kwenye nani media. Tumuone na sisi live anaimba mziki mzuri, tunashangilia, ndio tunachotaka sisi. Ushanielewa? Tumuone kwa sababu watu wengine ndio tutaona kashinda. Je, maendeleo yake hapoje? Ndio tunataka tumuone. Kama mlivyonifuata mimi hapa Kiroboto nyumbani. Japo dinki, lakini habari ndio hiyo. Takiwa sasa tuwaone hao wadogo zetu sasa. Si mmesema umeshinda leo? Basi tuwaone maendeleo yao kama unavyoona kila Rayvanny nani wanatoboa hivyo. Na hao tuwaone waliotoka BSS nao. Au sio? Ili kusababisha hicho chama mnachokizungumzia nyinyi kiwe na power. Ushanielewa? Kiaminike in short. Kiko sahihi. Mimi nadhani ni hivyo tu, hamna kitu kingine katika hivyo ninavyozungumza mimi.
Bana, twende kwenye uwezo wa wasanii ambao wamekuwa signed sasa hivi kwenye management tofauti. Speaking about Zuchu, lakini pia speaking about Ibraah. Uwezo wa Zuchu ukoje na Ibraah Harmonize pia ukoje kwako wewe ambaye umekuwa upo kwenye music industry kwa muda mrefu sana na mkongwe mkubwa wa muziki?
Mi kusema kweli mimi sijawachunguza, lakini kwa mfano ukiangalia kwa mfano huyo Zuchu unamtaja wewe, huyo mwingine sijawahi kumsikia sijui. Nini nausikizeni nyinyi. Lakini huyo Zuchu ni juzi juzi tu hapa nimeona kwenye nani zake. Yaani anafuatisha nyayo za mamake, lakini hatamweza mamake. Anajua lakini hataweza. Yaani muziki wa sasa hivi huu hapa ulivyo. Bwana muziki tumeimba bwana babu. Hapo kuna shida kubwa sana kumpata mwanamuziki bora. Sababu ukimwangalia hawezi kufikia Maza wewe, Maza kiboko. Nakwambia ukweli. Yaani mtu anasumbua akili kwa kuandika. Zuchu hawezi kuwa nani wewe. Yaani hata nani Zuchu kwanza hawezi kumfikia Nandy. Hiyo in true story. Hawezi. Yaani kama ukaweka hivyo huyu aimbe na huyu aimbe huyu. Kazi mnayo. Atashuka ndani ya nyimbo mbili tu. Ninavyojua ni kwa sababu nimemsikiliza. Huyo mwingine ananitajia wewe ndo nitaanza kuanzia leo hii. Niingie mtandaoni nianze kumuona kwanza anaimbeje. Nimsikilize afu nitaongea sasa. Sijapata nafasi ya kumsikiliza. Unaweza kuona mimi muongo lakini habari ya mjini ndio hiyo. Ila Zuchu nimesikiliza. Kwanza nikaambiwa ni msanii mpya wa Diamond, nikajaribu kumfuatilia. Kidogo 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 nikaja nikaona nyimbo maana anapiga ana post sijui nini nini, namwangalia nikacheki anajua muziki, lakini sasa sio tofauti na mama yake. Mama Khadija Kopa sio mtu mzuri. Habari ya mjini hapa.
Swali langu la mwisho Bwana Nature, kuna wasanii ambao kuna kipindi ulisema kwamba kuna wasanii wengi sana hawajielewi. Ni kweli wasanii wa sasa hivi hawajielewi?
Ngoja niongee kitu kimoja. Wasanii ambao hawajitambui ninamaanisha kwenye tasnia. Mimi nishaka na watu wa bodaboda, sio watu wa nani wa magari ya nani mataksi. Juma, mbona watoto wanaharibika nyimbo zote hizi za nini hizi nyimbo mbona wanaimba matusi tu? Sasa mimi najifunza kupitia hao raia. Kwa ndio maana ninachokueleza mimi usinichukulie mimi nikaunje. Mimi natembea mwenzio. Mimi mwepesi sana mwenzako. Kwa kutembea na kujua watu wanauzungumzia vipi muziki. Wanatulalamikia sisi, Juma wenzenu hao watoto wa sasa hivi wafundisheni jamani, sisi tushachoka. Nyimbo gani hizi? Sema ukitembea kwa sababu wewe ni mwandishi wa habari.
Ndio utayajua mengi kuliko ni kukaa tu kwenye kompyuta tu peke yake na kuangalia muziki kwenye TV. Tutembee tu, utakuja kujionea mwenyewe. Watu wanaongea kweli.
Okay, that's it for today. I'm super, super excited because nimefanya interview na mkongwe mkubwa sana wa muziki na ameongelea vitu vingi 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 sana. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube at RospaMedia. Lakini pia kupata info zote na updates unabonyeza kengele hapo, alafu kila kitu kinakuwa under control. Lakini pia usisahau kutufollow pia kupitia our account Instagram, Twitter, Facebook kama RospaMedia. Usisahau kunifollow mimi personally, I go by the name of SimplyConnie underscore. Say that again, SimplyConnie underscore. Alafu pia unakuwa, you can make me your friend, you know? Yeah, alafu kila kitu kinakuwa dope, doper to the dopest. See you next time. I love you guys.